Babu sulh, اقرأ.
باب الصلح. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الصلح جائز بين المسلمين إلا صلحا أحل حراما أو حرم حلالا. رواه أبو داود. قال حسن صحيح وصححه الحاكم. فإذا صلحه عن عين بعين، فإذا صلحه عن عين بعين أخرى أو بدين جاز، وإن كان له عليه دين فصالحه عنه بعين أو بدين قبضه قبل التفرق جاز، أو صالحه على منفعة في عقاره أو غيره معلومة، أو صالحه عن الدين المؤجل ببعضه حالا، أو كان له عليه دين المقدار على مال مقداره فصالحه على شيء صح ذلك. قال صلى الله عليه وسلم: لا يمنعن جار جاره أن يغرز خشبه على جداره. رواه البخاري.
Naam. المؤلف الإمام رحمه الله تعالى ametuwekea hapa mlango wa sulh, na si yeye tu, vitabu vyote vya fiqh ukivisoma au vitabu vingi vya fiqh ukivisoma utakutana na mlango huu katika mlango wa muamalat, mlango wa sulh, yani kusuluhisha au kukata mzozo baina ya mahasimu kwa kujitwika deni. Kuna aina nyingi za sulhu. Inawezekana sulhu ikawa baina ya Waislamu na baina ya makufar wenye kuwapiga vita Waislamu, ikafanyika sulhu kwa ajili ya kuwapa raha Waislamu na kujenga nguvu yao, kama ilivyofanyika katika sulhu ya Hudaybiyah mwaka wa 6 Hijiria, alipofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam sulhu na makufari wa Quraishi, ikaleta maslahi makubwa mpaka katika Qur'ani ikaitwa kwamba ndiyo fathu, al-fathu al-mubin, ile sura inna fatahna laka fathan mubina, hakika sisi tumekupa wewe ushindi, ushindi ulio wazi. Ahlul ilmi min mufassirin wanasema kwamba ni sulhu ya Hudaybiyah. Kwa sababu gani imekuwa ni ushindi? Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo alipokuwa akielekea Maka mwaka wa 6 alikuwa na watu kama 1400 hivi, wanaume na baadhi ya wanawake. Lakini baada ya sulhu ile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nafasi, kwa sababu ya amani iliyokuwepo katika miji, alipata fursa ya kuitangaza da'wa na kuutangaza Uislamu. Akaandika barua kwa wafalme mbalimbali, watu wakawa wanasilimu, wanaingia kwenye Uislamu afwaja, kuna amani. Mpaka imefika baada ya miaka miwili wale walipovunja sulhu mwaka wa 8, mwaka wa fathu Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaingia Makka na watu zaidi ya 10,000. Tofauti kabisa ndani ya miaka miwili tu. Lakini miaka 6 yote imekaa Madina, ilikuwa bado kila siku watu wakikaa katika hali ya tahadhari. Kwa hiyo wakati mwingine watu kukaa katika mazingira ya amani na kuweza kufanya nashri ya da'wa kuna maslahi makubwa sana katika Uislamu. Kwa hiyo sulhu inaweza ikawa baina ya Waislamu na baina ya makufar kwa lengo la kuwapa raha Waislamu na kueneza Uislamu. Kadhalika inawezekana sulhu ikawa baina ya watu wenye uadilifu na watu wenye kufanya dhulma na baghi. Yani kuna Waislamu kwa Waislamu, lakini hawa wanafanya dhulma dhidi ya hawa, basi pakaingiliwa katikati, pakasuluhishwa, hupatikana khairi nyingi, kama Allah subhanahu wa ta'ala amelitaja hili katika suratu Al-Hujurat: wa in ta'ifatan min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma fa in baghat ihdahuma 'ala al-ukhra faqatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil-'adl wa aqsitu inna Allaha yuhibbul muqsitin. Kwa hiyo sulhu inapatikana baina makundi mawili, kundi lililo katika adili na nyingine katika baghi, kwa maslahi, na inapatikana khairi nyingi ndani yake. Lakini vile vile sulhu inaweza kupatikana baina ya mahasimu wawili, watu wawili au makundi mawili au makabila, kabila mbili au jamii mbili tofauti, kama jamii ya wafugaji na wakulima wenye kuhasimiana katika swala la damu, pengine huku ameuliwa mtu au kajeruhiwa mtu, mambo kama hayo, kupatikana kusamehe baadhi ya haki na kuzima moto wa fitna. Sulhu inaweza kupatikana katika mambo kama hayo. Wasulhu khair, kama anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala.
Kadhalika inawezekana ikawa sulhu ni baina ya marafiki waliogombana baina yao, ikapatikana muqataa na watu kuhama huyu kamuhama huyu, ili nyoyo zipate kuwa safi baina yao, ndugu na ndugu, rafiki na rafiki. Inaweza kutokea hali kama hiyo, inasuluhishwa baina yao, litahda alahwalu wa tauda almawaddatu warrakha. Inawezekana ikapatikana jambo kama hiyo, watauda almawaddatu walikha, sulhu pia kadhalika. Na vile vile ikawa sulhu inawezekana na pia imeamrishwa ikawepo baina ya wanandoa, mke na mume wanaweza kugombana, na haya ni mambo yanatokea na ni mambo ya kawaida. Watu wakagombana, mtu akagombana na mke wake kwa sababu ya ukorofi wa mume au ukorofi wa mke, au kila mmoja ana yake. Akianza kufungua huyu ukurasa, tadhkuru ujarahu wa bujara, na huyu naye akianza kumtaja mke wake yadhkuru ujaraha wa bujaraha. Ikawa ni mambo mengi, huyu ana makosa haya na huyu ana makosa haya. Kwa hiyo wanaweza kusuluhishwa baina yao ili waendelee kuishi baina yao na kujenga usra, kujenga familia, waolee watoto wao, na kuna maslahi na khairi nyingi ndani yake. Wasulhu khair. Kadhalika sulhu inawezekana ikatokea baina ya watu wafanya biashara mathalan, katika masala ya mali, mambo ya muamala, pakatokea ishkalat na baadhi ya sintofahamu baina yao. Kwa hiyo watu wakaingilia kati, pakasuluhishwa, watu wakaridhiana, wakasameheana, uhasama ukaisha. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika kipengele sema, qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sulhu jaizun baina almuslimin, sulhu ni yenye kujuzu baina ya Waislamu, kwa maana ni jambo la jawaz, na ni katika a'dhamul qurbat, ni katika mambo makubwa kabisa ya taa ya mtu kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Pale aliposema Allah, la khaira fi kathirin min najwahum, hapana khairi katika mingi miongoni mwa minong'ono yao, katika yale mazungumzo yao ya siri, illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina an-nas, isipokuwa yule ambaye ataamrisha sadaqa au atakayeamrisha wema au akafanya islahi baina ya watu. Kwa hiyo ni jaiz baina almuslimin, illa sulhan harrama halalan au ahalla harama, isipokuwa sulhu ambayo itaharamisha halali au itahalalisha haramu. Jambo la wazi kabisa inaonekana hili ni jambo la haramu, kwa sababu ya sulhu tu akubali kufanya jambo la haramu, haitafaa, haitafaa. Na wakati mwingine watu wanaweza kuhasimiana kwa mujibu wa maelezo, ikawa yule mmoja anaeleza ambaye pengine yeye ndio aliyedhulumu, akawa ana ulimi wa kueleza ile haki, akaibadilisha akaonekana kana kwamba yeye yuko kwenye haki. Hile itakuwa itapita tu hapa duniani, lakini mbele ya Allah tabarak wa taala itabaki vile vile. Dhalim atabaki kuwa dhalim na madhulumu atakuwa madhulum. Wala tahsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun, wala usidhanie kabisa, usidhani kwamba Allah ni mwenye kughafilika na yale wanayofanya madhalim. Fa idha salahahu an ainin bi'ainin ukhra, atakapomfanyia sulhu kwa kumpa kwa badali ya dhati, yani dhati ya kitu kwa kitu kingine, atakapomfanyia sulhu yeye kwa kitu badala ya kitu kingine, au bidainin, au kwa deni, jaz, itajuzu. Yani hii ni katika aina za sulhu zenye kufaa. Mtu anaweza kumwambia mwenzake, bwana, wewe unanidai mimi ng'ombe wako, ng'ombe wa mwaka mmoja, au wanidai na kudai mimi, mimi wanidai wewe ng'ombe wa mwenye miaka miwili, afa mnadaiana, pengine mmepeana ng'ombe hamjalipana. Sasa wamwambia bwana, mimi wanidai ng'ombe wako mwaka mmoja, lakini sina ule mwaka mmoja, mimi nitakupa ng'ombe wa miaka miwili. Itajuzu, kwa sababu au yule anayedai akasema mimi nakudai ng'ombe wa miaka miwili, asinipe japokuwa mwaka mmoja, akatanaza, basi nipe kitu fulani. Salahahu an ainin biainin ukhra, amemfanyia sulhu akamsamehe kwa kitu badali ya kitu au kwa badali ya kitu kingine, inafaa, ni jaiz. Ukatanaza kidogo, mimi nakudai shilingi 100,000 wewe, basi nipe shilingi 50,000, akatanaza. Ndio maana akasema fa idha salahahu Pindi au atakapomfanyia sulhu an ainin, kwa kuacha kitu, biainin ukhra, kwa badali ya kitu kingine, akachukua badali ya kitu kingine, kile kitu anachokidai akakiacha yeye, akachukua pungufu yake mathalan, akachukua badali ya kitu kingine, au akachukubali daini, ni jaiz. Au akamwambia mimi nina ardhi yako mahali fulani, au wewe una ardhi yangu mahali fulani, ninakudai, basi wewe baki nayo ardhi, mimi nipe kiasi fulani cha pesa, mambo yaishi. Ni jaiz pia. Akakubali deni lile lilipwe kwa kitu kingine, kwa pesa mathalan, itafaa. Wa in kana lahu alayhi daynun, na likiwa akiwa ana yeye juu yake huyo khasimu wake deni, fasalahahu anhu bi'ainin, akamfanyia sulhu yeye kuliacha deni hilo kwa kitu kingine, au bidainin qabadahu qabla at-tafarruqi, au kwa deni vile vile ambalo amelipokea kabla ya kufarikiana, jaz, itajuzu. Au ambia wewe kwangu una shilingi 100,000, lakini chukua bidhaa hizi hapa, basi mambo yaishi. Akubali, basi hiyo ni jaiz. Au akukubali deni, lakini deni lenyewe akapewa kabla ya kufarikiana, pia itajuzu. Au salahahu ala manfaatin fi aqarihi, au alimfanyia sulhu yeye juu ya kunufaika na kiwanja chake mathalan, akamwambia kwako wewe kuna shilingi 500,000 mathalan, lakini mimi siwezi kukulipa hizo 500,000. Una 500,000 zako kwangu, lakini mimi siwezi kukulipa. Lakini sasa wewe maadamu unidai, mimi na mlango wangu pale wa duka, tumia ule mlango kiasi cha miezi miwili mitatu, basi alafu utarudishia mwenyewe. Akamfanyia sulhu kwa kitu kingine, kitu kama aqar au shamba langu litumie lile kiasi cha mwaka mmoja, alafu basi utarudishia mwenyewe. Pia nayo ni jaiz. Inawezekana mtu akadaiwa, ikawa kile kiasi cha kulipa hana, pametokea uhasama, basi akaamua kutanazali katika baadhi ya haki zake ili deni lilipwe. Ndio sura hii inazungumza. Sulhu hii tunayozungumzia hapa ni sulhu ya aina hiyo. Wadaiwa wewe, mtu anakudai shilingi 500,000, alikulikopa, ukaona utaweza kulipa, hukuweza, mambo yakaleta utata kidogo baina yenu. Sasa katika kuzungumza baina yenu ili mpatane, vipi mtalipana, ukamwambia yule anayekudai, mimi nimekubali kwamba unanidai, sina cha kukulipa, lakini mimi nina ardhi yangu mahali fulani. Nimepiga mfano kama mlango wa duka, au mimi nina nyumba yangu, wewe chukua nyumba ile, au kodi yake chukua wewe, au shamba langu kalitumie kwa kiasi cha muda fulani, mpaka utakapokuwa umelipa haki yako, basi utarudishia shamba langu. Ni jaiz pia hilo. Au salaha ani daini almuajjali bibadhihi halan, au alimfanyia sulhu yeye na au salahahu ala manfaatin fi aqarihi au ghairihi, au alimfanyia sulhu yeye katika kiwanja chake au katika ardhi yake au isiyokuwa hiyo ardhi, yani amefanyia sulhu kwenye kitu kingine. Kama ni wakulima, akamwambia bwana, sasa kwa sababu sina pesa ya kukulipa wewe, utakuwa unachukua ile pampu yangu ya kumwagilia maji, uchukua wewe, limia na wewe umwagilie maji huko kwako kwa kiasi cha muda fulani. Inawezekana pia hivyo. Ndio maana nasema au ghairi, au kitu kingine kisichokuwa ardhi. Kwa kama ni kilimo, mfano kama ni trekta au kitu gani, basi utatumia ile trekta, limia kiasi cha muda fulani, eka kadhaa utapanda, utafanya hivi, alafu basi itakuwa tushalipana. Ni jaiz pia. Au alifanya sulhu kusamehe deni ambalo limewekewa muda kwa baadhi yake kwa hivi sasa, pengine mmedaiana kwa muda ya baada ya miezi 6 utanilipa, lakini ukamwambia sasa, sikiliza, miezi 6 uko mbali, mimi siwezi kusubiri, mimi nakudai milioni 1, sasa wewe nipe shilingi 200,000 tu, alafu tufanye basi, nipe sasa hivi. Ndio maana maneno haya au salaha ani daini, au alimfanyia sulhu, kwa maana alimsamehe kuliacha deni almuajjal lililowekewa muda, bibaadhihi, kwa kuchukua baadhi yake, halan, hapo hapo hivi sasa kuchukua. Mmefahamu? Pia hiyo katika sheria itafaa, ni jaiz. Wenyewe wanasema katika sura hii, watu wa sheria wanasema asqit wa ta'ajjal, asqit wa ta'ajjal, Yani pomosha haki, pafanya haraka kuchukua. Tanazali kwenye haki yako, uchukue kwa haraka. Nimekusamehe milioni 1, nipe 200,000, kadhia maisha. Lakini sasa hivi mwenye haki akaamua kutanazali katika hilo. Au kana lahu alayhi daynun la ya'lamani qadra, au alikuwa yeye ana deni juu yake huyo mdaiwa. Huyo anadai, anamdai mtu fulani, lakini hawajui wote wawili kiasi chake. Mimi nakudai wewe kiasi gani vile? Mimi sikumbuki bwana, hata hivi sikumbuki. Huyo ndiye angalia tulipoandika, angalia hakuna mahali palipoandikwa. Lakini anayakini kwamba anadai na mdaiwa anayakini kwamba adaiwa kiasi gani hajui. Inawezekana kwa wachache sana watu wanakuwa, kwa sababu innahu lihubbil khairi la shadid, hakika mwanadamu kwa sababu kupenda mali ni bakhili mno, anajua kuhesabu. Kwa si rahisi kumpata mtu eti alikuwa adai alafu amesahau kiasi gani. Fasalahahu ala shay'in, wakafanya na sulhu juu ya kitu fulani, sahha dhalika, itasihi hilo. Sijui nilikupa mifuko 10 ya ngano au ilikuwa ni mitano au ilikuwa mingapi. Wewe vipi mwenzangu wakumbuka kiasi gani? Hata mimi sikumbuki bwana. Basi anipe mifuko miwili tu basi uende zako. Nilipe pesa ya mifuko miwili uende zako. Lakini unajua alichukua mingi zaidi ya hapo. Kwa hiyo akaamua kumfanyia sulhu kwa baadhi ya kitu. Fasalahahu ala shay, sahha dhalik, tasihi. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la yamna'anna jarun jarahu, asimzuie jirani kumzuia jirani yake, an yaghriza khashabahu ala jidarihi, kukita boriti lake katika ukuta wake, ubao wake. Ukuta, jamani, mimi nitengeneze hapa raushan kidogo, lakini jiboriti litokeza kwa mwenzake, basi asimzuie. Mbona umeingia mpaka huku? Fanyia nini taatuf na vitu kama hivyo. Na wewe usikusudie, iwe uwahitajia kweli. Tumefahamu? Yani watu wanapokuwa majirani, kuna vitu vingine vidogo vidogo mnasameheana, maadamu wewe hudhuriki na mwenzako ni muhtaji. Lakini sio kitu kidogo, mbona naona kama bati limeelekea hivi kidogo, vita. Yani kuna watu kuna namna, yani hataki kabisa kuguswa, na ni jirani, watu wamekaa kiuhasama. Na wengine nao kazi, ukimwachia tu kasogea kidogo, ukifumba macho kasogea tena, ona aja tu. Kuna watu kuna namna hiyo, jirani hawawezi kwa sababu ya tamaa walizokuwa nazo. Sasa Waislamu hawatakii kufanya hivyo. Mtume swalla salam anasema, ma zala Jibrilu yusini bil jari, hajaacha kuwa Jibrili ananihusia mimi jirani, jirani Muhammad, jirani, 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 hatta dhanantu annahu sayuwarithu, mpaka nikadhania kwamba atamrithisha. Nitakuja kuambiwa kwamba basi jirani pia atarithi, kwa namna zile haki zilivyokuwa zikihusiwa na Jibril alayhi salatu wassalam akimuhusia Mtume swalla salam, waljari dhil qurba wa aljari aljunubi wasahibi biljambi wa ibn as-sabil. Wapewa haki, wa haki. Bado mnataka tuendelee? Tuatosha hapo leo. Mambo hayashi, dini haiwezi kusoma kwa muda wa siku 10 tu. Unaelewa? Haiwezekani, tutajitahidi tu. Hakuna budi. Sasa mnataka tuanze kwenye zaka wapi? Tusingetoboza kokote, lakini biidhnillah tutapata faida hivyo hivyo kidogo kidogo. Kabla na maswali mengine tutajibu haraka haraka. Ninaomba kufahamu ikiwa mwenye mali kafariki na aliacha wasia asirithiwe na mwanawe fulani, arithiwe na mwanawe fulani, lakini mtoto huyo aliyempendekeza sio halali. Je, kadhi ataruhusu mtoto huyo kupewa urithi? Yeye anaandika urithi, si urithi, urithi. Urithi huo kulingana na wasia wa mwenye mali au la? Nataka ufahamu tu kwamba mtu atakapokufa ile mali baada ya kufa si yake, kwa hiyo hana haki ya kugawa alichopewa yeye na sheria katika mali yake. Unachopewa wewe, mamlaka unaopewa kwenye mali yako unayohangaikia miaka yote hiyo ni kiasi cha thuluthi moja. Kama mathalan mali yako yote ikipigwa hesabu itapatikana kwamba wewe unamiliki milioni 30. Basi kiasi unachoweza kukitumia wewe kabla ya kufa kwako na kukiwekea wasia au kukitoa wakfu ni, au kwamba wakfu huo utautoa baada mimi nikifa, kiasi fulani katika mali yangu kiende mahali fulani, basi kisizidi milioni 10. Kingine chote kilichobakia sio chako.
Na wala huna mamlaka ya kumpangia fulani arithi au asirithi, kwa sababu tayari Allah tabaraka wa taala ashatawalia jambo hili. Kwa hiyo mtu akisema mimi mtoto fulani mimi asinirithi, msimpe katika mirathi, atapewa. Maadamu hakuna vizuizi vya kisheria vinavyomzuia, atapewa, na wewe huwezi kuzuia. Au huwezi kumuingiza mtu katika watu wasiorithi, ukasema basi na yule fulani alikuwa rafiki yangu sana mimi pia muingizeni kwenye mirathi. Tunasema pengine kuitikia haya baba, tumekusikia, lakini hatapewa. Mfano, hatapewa kitu kwa sababu hastahiki kurithi. Itaangaliwa katika sheria ya Kiislamu. Allah tabaraka wa taala Suratul Nisa ameshawaeleza warithi, na katika elimu zilizokuwa katika mpangilio wa hali ya juu wa ajabu kabisa ni elimu ya mirathi katika Uislamu na hesabu zake. Haya, sitaki kueleza kwa urefu, lakini alafu kitu kingine, mtoto ambaye amesema ambaye si halali, yani kwa maana mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa zinaa. Pana tafsiri na maelezo mengi wanawachuoni kuhusiana na mtoto wa zinaa wa aina gani. Je, mtoto wa zinaa yunsabu ila zani au ila walidihi au la yunsab? Maelezo na khilafu iko. Sioni kama kutakuwa na wakati wa kueleza hili, lakini katika mambo ambayo yameingia utata sana katika mjitama, watoto wa zinaa kuwa ni wengi, alafu wakawa yani nisemeje, pamoja na hivyo wanajinasibisha na baba zao, lakini wamezaliwa katika zinaa. Kwa ufupi ni kwamba kuna khilafu katika jambo hili. Sijawahi kuzungumza jambo hili, nilikuwa nimepanga nije nizungumze siku moja kuhusiana na swala la watoto wa zinaa na istilhaqul walad. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala na Ibn Qayyim na baadhi ya wanachuoni wanasema ikiwa baba amemkubali huyo mtoto ni wake, mtoto amezini na mwanamke akazaa, yule baba akamkubali kwamba mwanangu huyu, basi anasema inafaa kujinasibisha na yeye na tarithi. Nani? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sije kasema mimi nimesema. Mimi sijasema hivyo. Wanawachuoni wengine wanasema hapana, hawezi kunasibishwa na yeye na wala hatarithi kwa sababu watoa ushahidi na mengineyo. Huwa kuna khilafu. Na amali walionayo maulama wetu Ahlus Sunnah wal Jamaa katika asri hizi, Sheikh al-Allama Ibn Baz, Ibn Uthaymeen, Al-Albani wa ghayruhum, wao wanasema kwamba la yulhaqu bi, hata nasibishwa na yeye, lakini suala lina khilafu. Mimi siwezi kusema nikawakiuka, lakini kadhia iko namna hiyo, inahitaji maelezo. Hii kwa ufupi iko hivyo. Lakini kama alimkataa, mimi si wangu, basi hata nasibishwa na yeye. Ah, kafanana naye kweli, ndio, lakini si wake. Kashamkataa yeye kwamba sio wake, basi hata nasibishwa na yeye. Lakini mimi nimemkubali wangu, nimefanya makosa wangu. Khilafu baina wanawachuoni. Yatosha.